Hili linaitwa dawati la jinsia na watoto. Hapa hamna dawati la wanawake na watoto. Hebu nikwambie kitu kimoja, ukatili hauna, wakati naanza kufafanua ukatili ni nini, nimetamka kabisa, ukatili hauna dini, ukatili hauna kabila, hauna umri, hauna jinsi, hauna mwanamume, hauna mwanamke. Amini usiamini, wanaume tunapigwa na wanaripoti au tunaripoti, ila bado kuna kale kamfumo dume kwa kwamba hivi mimi naanzaje kuja dawati, yani nije, yani inaonekana, yani mfano kama Dr. Nshao unakuta anayoyapitia ni mazito, lakini na udaktari wake aliwahi kushuka uwanja wa ndege New York Marekani na mzee Mengi aje aripoti dawati kwamba kijana wangu nimepigwa mimi, hata ripotije? Bado kuna kale some sort of inferiority complex. Hilo ndio tatizo. Mimi ni mtendaji wa dawati. Ungesema zamani kwa ni dawati la kina mama, lakini tuko wanaume, tuko wanawake. Kwa nini? Kwa sababu sisi nao ni sehemu ya jamii. Kwa matukio yanaripotiwa, taratibu na kanuni anazofanyiwa mwanamume, anazofanyiwa mwanamke pale anapokuwa ameripoti kufanyiwa ukatili, ni taratibu hizo hizo tunazotumia pale anapokuwa mwanamume ameripoti kufanyiwa ukatili na mume wake na mke wake. Na labda ni nature, utofauti unakuja tu katika utofauti aina ya ukatili. Unajua hivi vitu ni philosophical concept. Unachokitafsiri ni ukatili kwako, yeye mwenzako anaweza asikitafsiri kama yeye ni ukatili. Moja ya mambo tunayoona wanaume wanaofanyia ukatili na ni makubwa, it is psychological torture, kunyimwa unyumba kubwa kabisa kati kuliko kunyimwa haki ya ndoa. Kama kuna vitu tunavipokea, yani mwingine hata unajua mwanaume anasema ana nini, hatamke, lakini sisi, mimi kwa level yangu ni mwana saikolojia, mtaaluma, na nataka kufanya, nafanya sana tafiti kwenye mambo haya. Kuandaa, nimekomea makala yangu ya stress the unseen killer, msongo wa mawazo, muuaji asiyeonekana, my brother my sister. Ukipitia ile makala ukisoma, ukija nikipata muda kwa nafanya presentation hicho kitu, ndio utaelewa wanaume kama kuna kitu kinachotutesa kabisa ni hicho kitu kinachoitwa chakula halali. Kwa nini akina mama wako busy na kutafuta uchumi kabisa, 50 kwa 50 sure. Yani kama tunatafuta habari ya uchumi, akina mama ni habari nyingine. Hapa tunasema kwa tunawapendelea wanawake, wanaweza wakiwezeshwa na uwezo. Brother, hiyo sio sasa hivi outdated. Hawa watu wako mbali kabisa. Sasa mtu anakuzidi uchumi, anakuzidi nini, anaona sasa yani atakupa akitaka. Haya ni mambo yanayoripotiwa. Mama anabidi amke saa 10 au ashafika pale feri kuchuuza wale samaki wale. Wewe una ndio kwanza naanza kumwambia mama Robi, amka nikurambe. Saa ngapi? Akuelewi wakati pale samaki pale wanafukuta pale saa 11 lile meli lori tayari ndio linamwaga pale. Hivi atakuelewa saa ngapi? Lakini huyu inabidi ile samaki harudi nalo na shombo lake nyumbani. Hapana, inabidi pale pale alipeleka kwenye kijiwe chake, alikaange, aliuze mpaka saa 6, hakikisha limekaanga. Huwezi kuondoka na shombo nyumbani, wataharibika. Anaondoka alfajiri, anarudi usiku wa manane. Sasa wewe nani anayekuzawadia hiyo zawadi? Bahati mbaya watu wa afya, nilikuwa na Dr. Chris Mauki, mwanasaikolojia mnamfahamu. Tukawa tuna mjadala wa kujadili hili jambo lina impact gani? Kwa nini matukio yamekithiri ya ubakaji, ulawiti, ubakaji, ubakaji? Na kwa nini wanabakwa ni watoto? Kwa sababu ni kizazi ambacho hakiwezi kuzungumzwa. Kwa tunazungumza watoto wa kike, watoto wa kike nini? Kwa nini wanawake? Ni kiumbe ambacho hakiwezi kujinyumbulisha. Ni simple tu. Sasa hivi ama simu yaliyokuja game ni kidogo tu, kamwekea game tu nini haki na popo, kamwekea tu akili, akimaliza nafanya nini? Basi. Johnny, Johnny, yes papa, eat sugar, no papa. Eating sugar. Na maana kwamba this is sugar. Anachukua sugar na paka kule. Mnajua habari ya kuweza kwamba pipi analamba, pipi analamba kweli, pipi pipi kweli. Akimaliza, this is the sugar, eating sugar, eating pipi, analamba. Mwisho wa siku na anakuambia I want to test. Ana test vipi? Kizazi kishaharibika. Ni watoto, kwa sababu mwanaume wanakuambia wataalamu. Kuna vitu ambavyo natamani angekuwa daktari akakufafanulia kwa nini mama matukio ukatili yanawakuta watoto akina mama. Mwanaume anafikiria tendo la ndoa ambalo ndo nakwambia ndo ukatili mkubwa. Kitaja hapo unaweza ukaitwa sijui muongo, lakini nafikiria tendo la ndoa, wataalamu pita kwenye makala, wewe unasoma kwenye sheria, sisi tunapita kwenye makala zinazo tunadili nazo mara 5 hadi 7 per day.
A complete human being, a man, a gentleman. 5 hadi 7, yani haipiti siku yake, haipiti, analiwaza lile jambo. Ukimya ukipita usijue, sijui wanasema shetani kapita au ndio kweli, acha iingie. 5 hadi ngapi? Per day, sijakwambia kwa siku ngapi, per day. Sasa sikwambii kwa mwezi, zidisha mara hizo. Mambo yako kinyume kwa upande wa kina mama. Yeye anafikiri ile jambo mara 5 hadi 7 hivyo hivyo, lakini per month. Akina mama hapa wapo, wanaweza wakasema uongo au kweli. Na wanaume wangesema hizo 5 hadi 7 kwa siku. Uongo wanaume? Uongo kweli? Chache. Bora na hata hizo ni chache. Mimi nataka nikuoneshe ukatili tunaofanya. Yaani wewe unaweza kupigwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule mtu akinyima kile kitu anaweza mfano ameshajiandaa. Alafu anasikia mgongo mlango unagongwa, alafu mwisho wa siku anakuja kudai deni. Anaweza akatoka, anadaiwa kwenye deni, anaweza akarudi, anadaiwa tena, anaweza akamvagaa. Akamwadhibu yule. Japo kwamba alikuja yani muda huu. Au ukitaka ugomvi, mama mtoto alie, yani pale mtoto unasikia katoto kanasukuma mlango. Wewe umeshajiandaa mwanaume, uko na familia yako, na nikimaanisha una familia, naelewa. Umeshajiandaa godoro lako. Alafu unasikia katoto kanakupiga miguuni. Yaani unaweza psychology, unaweza ukashuka mtoto ukarusha ukutani ukasema kwamba ni mtoto wangu au kile kitu automatic anakuambia mwanaume anapofikiri ile jambo. Sifa ya kwanza, kanuni namba 1, inaenda kuathiri uwezo wake wa ubongo, mental, uwezo wake wa kufikiri huwa unashuka. Utaniambia wewe kama mwanaume umenusurika, shukuru Mungu, lakini ukienda kuwahoji wale watuhumiwa wetu na ukirudi ukipita kwenye hizi documentaries na write ups, unaona yani lile jambo likishamwingia anataka vitoke kile, anataka akimwaga, usipokimwaga anaenda kuharibu uwezo wake wa kufikiri. That's why nimepost pale Kagera akiwa kamanda wa polisi nani, alikuwa assistant commissioner kipindi kile awali, amekamata mtu na ng'ombe pale Kigamboni napokaa, kuna mtu mmoja alikuja kulalamika, yani afande, yani nikimwangalia mbuzi wangu, yani nikuta mtu tunajua ile mbuzi nani ng'ombe anapokuwa anakamuliwa anafungwa kwenye sijui mnaita sijui crunch sijui lunch sijui nini, anafungwa hivyo ili asisumbue. Walimsahau kumfunga huyo mtu, kidume kikaja kikapanda juu kikafanya habari yake kwenye ng'ombe. Uwezo wako wa kufikiri umefanyaje? Umeshuka. Sasa kwa kama ashike ameipeleka kwa mbuzi, ng'ombe, papai, godoro amelichoma hivi, ameweka maji maji, kaweka nini, alafu akaona ndio biashara imeishia hapa, anakidhi haja zake. Sembusa akikutana na kitoto anakita anko, anko ndio. Najua habari zake. Nisitoe mifano mingi, lakini nini na kufahamisha kwamba mnafanya nini kwa wanaume? Kubwa tunatoa huduma ya counseling. Na unamwambia we mama tafuta unavyotafuta, lakini huyu ana vyakula vyake vitatu anavihitaji avipate at once, sio muda wa kuvifundisha. Awi?
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.